بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أيها الأحبة، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من البدع ومن النار. أحبة، baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia sala na salamu kipenzi wa umma Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, kwanza kabisa hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa mapenzi yake makubwa kutuwezesha kuamka salama, kwani kuna watu ambao walilala salama lakini hawajaweza kuamka salama. Ima wengine wameamka wakiwa ni wagonjwa wanaumwa, na Allah wafanyie wepesi katika magonjwa yao. Lakini kuna ambao tayari wameshaelekea kwa Allah subhanahu wa ta'ala, watu wanajiandaa na mazishi. Lakini sisi kwa kule tu kuamshwa salama na Allah hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini pili, hatuna budi kumshukuru Allah kwa kule kutujalia baada ya kuamka tukamwabudu yeye Allah subhanahu wa ta'ala, akatujalia kuiswali swala hii ya subhi tena kwa jamaa. Kwa hakika hii ni neema kubwa sana, kujaliwa kuwa wewe ni mwenye kumwabudu Allah na kuianza siku yako vyema kwa ibada. Hii ni fadhila kubwa sana na ni neema kubwa sana, na kwa neema hii unatakiwa kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Na tunapokuwa na tabia ya kumshukuru Allah, Allah atakuzidishia neema mbalimbali kwa kule tu wewe unamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo kwa kule tu kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, ya Allah nakushukuru kwa kule kuniamsha, lakini pia ukanipa uwezo wa kuingia msikitini nikaswali. Kwa neema hii ya Allah ninakushukuru. Kwa hakika ukifanya hivyo utakuwa unajitengenezea husnul khatima, utakuwa unajitengenezea mwisho mwema. Na ukipata mwisho mwema, kwa hakika maisha yako yatakuwa ni mazuri sana. So maisha haya hapa duniani, ndugu zangu katika imani, ni mahala pa kupita. Hakuna atakayekaa milele hapa duniani, hakuna atakayekaa milele. Sio mwenye mali, iko siku ataondoka. Sio mwenye cheo na nyadhifa mbalimbali, iko siku ataondoka. Kifo ni kwa ajili ya watu wote, hakijaumbiwa baadhi ya watu na watu wengine wasiwe ni wenye kufa. Watu wote watakuwa ni wenye kuondoka. Kikubwa tunachotakiwa ni kumuomba Allah subhanahu wa ta'ala husnul khatima, mwisho uliokuwa mwema. Na hauwezi ukapata mwisho mwema kama wewe uko mbali na ibada.
Asubuhi kama hivi unaendelea kulala, haujaamka kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hakika wewe hata kama utakuwa naomba upewe mwisho mwema, mwisho mwema hautopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Watakaopewa mwisho mwema ni wale ambao wanajitahidi kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa ndugu zangu katika imani, watu wanatakiwa wajitahidi kuamka mapema kwa ajili ya kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala na kwa ajili ya kuiswali swala hii ya subhi, swala ambayo tunasema au anasema Mtume sallallahu alayhi wasallama, athqalu salati ala almunafiqin salatu subhi wa salatu al-isha, swala ambayo ni ngumu kwa watu ambao wana sifa na chembechembe za unafiki ni swala mbili, swala ya subhi na swala ya isha. Swala hizi mbili ni ngumu sana kwa yule ambaye ana chembechembe ya unafiki, na huwa tunasema kwamba mtu anaweza akajipima kwa kupitia hadithi hii ya Mtume sallallahu alaihi wasallama, yeye ana chembechembe za unafiki au hana, kwa kupitia maelezo haya na mafundisho haya. Mtume anaposema maneno kama haya ni kwamba anatupendelea kheri, ili mtu atakapojichunguza na akajikuta kwamba tayari ana chembechembe hizo, ili aweze kukaa mbali na mambo hayo ambayo yanaweza yakamsababishia na akawa ni mwenye kuwa na chembechembe za unafiki. Lakini tatu, hatuna budi kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala kwa kutujalia kubaki katika vikao hivi vya kheri. Katika mambo magumu vile vile ni pamoja na Muislamu kubaki katika vikao vya kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Nafsi huwa haipendi, sheitani huwa hapendi. Kwa hiyo utamkuta Muislamu hapendi kabisa kukaa katika vikao hivi vya kheri. Kwa hiyo Allah anapokujalia wewe ukawa ni miongoni mwa wale ambao wanakaa kujifunza katika vikao hivi vya kheri, hiyo ni neema kubwa sana. Lakini pia kuna thawabu nyingi ambazo zimeandaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala, thawabu na malipo ambayo yameandaliwa na Allah kwa wale ambao wanajifunza dini, wallahi malipo yake ni makubwa. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, hatotoka mja nyumbani kwake lengo na shabaha ni kwa ajili ya kwenda kuswali, lengo na shabaha ni kwa ajili ya kwenda kufanya ibada, lakini pia baada ya kufanya ibada akakaa kwa ajili ya kujifunza dini, akakaa kwa ajili ya kujifunza mambo mazuri, akakaa kwa ajili ya kujifunza maelekezo na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Isipokuwa mtu huyu anaandikiwa thawabu sawasawa na mtu aliyefanya ibada ya umra, sawasawa na mtu aliyefanya ibada ya hija. Wewe umekaa katika msikiti ambao uko pembeni mwa mjini kabisa, lakini umetoka nyumbani kwako, lengo na shabaha ni kwa ajili ya kwenda kusali, lakini pili, nitakaa kujifunza dini, nitakaa kujifunza maneno ya kheri. Haya mambo mawili haya yanakusababisha wewe kuandikiwa thawabu za hija. Wallahi, Allah subhanahu wa ta'ala hataki kabisa tuingie motoni. Ni sisi wenyewe tulazimishe kwamba mtu analazimisha kwamba anahitaji moto, anataka kuingia motoni. Lakini sababu za kuukwepa moto na kuingia peponi ni nyingi. Miongoni mwazo ni hizi: Muislamu kukaa katika durusi kama hizi, Muislamu kukaa katika vikao vya kheri kama hivi, akajifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama akawa anajua kule kukaa tu tayari anapata thawabu. Lakini vile vile ni lazima tu kuna pointi au kuna kitu ambacho unaweza ukajifunza. Hivyo tunawahimiza Waislamu na hasa vijana wapupie kujifunza dini yao. Wakijifunza dini yao kuna faida kubwa sana ambayo itawasaidia katika maisha yao ya hapa duniani na hata maisha ya akhera vile vile. Vijana waamke mapema, waje msikitini waswali salati subhi, lakini vile vile waweze kujifunza dini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea kujifunza Alfiqhu almuyassar, Fi dhawi alkitabi wa sunnah. Leo tutaingia katika almas'alatu thaniya fi babi athamin. Tutaingia katika masala ya pili katika mlango wa 8 ambao ulikuwa unazungumzia kuhusiana na kutayamam. Kwa masala ya pili anasema shurutu tayammumi, masharti ya kutayamam, wal asbabu almubihatu lahu, na sababu ambazo mtu anahalalikiwa na ibada hii ya kutayamam. Yubahu at-tayammumu inda al-ajiz, ni halali au kumehalalishwa kutayamam pale mtu anaposhindwa an istimali al-ma'i, na kuyatumia maji, ima kwa ajili ya kutawadhia au ima kwa ajili ya kuoga, lakini akawa ameshindwa kabisa kuyatumia maji, imma lifaqidihi, imma kwa kuyakosa maji, au likhawfi dharari min istimalihi, au kwa ajili ya kuogopea madhara kuzidi katika kuyatumia maji, limaradhin, kwa ajili ya maradhi, yani kwamba yawezekana ukatumia maji kutokana na unavyoumbwa, ukatumia maji maradhi yakawa ni yenye kuzidi, fil jismi, katika kiwiliwili, au shiddati bardin, au kwa ajili ya baridi kali. Kuna wakati mwingine baridi inakuwa ni kali sana, hata kuyashika maji unashindwa. Lihadithi Imrana ibn Husayn, kwa ushahidi wa hadithi ya Imran ibn Husayn radhiyallahu anhu, anasema amesema Mtume sallallahu alayhi wasallama, alaika bis-saidi, alaika bis-saidi at-tayyib, jilazimishe kutumia au ni juu yako wewe kutumia mchanga uliokuwa mzuri. Fa innahu yakifika, hakika udongo huo au mchanga huo uliokuwa mzuri unakutosheleza wewe. Wasayati mazidu basti dhalika, na itakuja ziada ya maelekezo ya kuelekeza kiurefu zaidi kuhusiana na masala hayo ya kutayamam baada qalil, baada ya muda kidogo. Wayasihu tayammumu bishurutu al-atiya, na inaswihi kutayamamu kwa masharti yafuatayo. Sharti la kwanza, an-niyatu, ni kuweka nia. Wa hiya niyatu istibahati sala, nayo ni nia ya kuhalalikiwa na swala. Wa niyatu shartun fi jami'i al-ibadati, na nia ni sharti katika ibada zote. Ibada zote anazozifanya mwanadamu anatakiwa awe ni mwenye kuweka nia kwamba hivi sasa nafanya ibada ya kutawadha, hivi sasa nafanya ibada ya swala, hivi sasa nafanya ibada ya kuoga. Nia. Na maulama wanatueleza kwamba waniyatu mahalluha alqalbi, na mahala pa kuweka nia ni moyoni, na nia sio kutamka. Mtume sallallahu alayhi wasallama hajatufundisha kwamba mtu anapotaka kutawadha kila kiungo kinakuwa kina dua yake. Kuna baadhi ya watu wanawafundisha watu hivyo kwamba kila kiungo kina dua ya kusoma wakati unatawadha. Yaani kila kitendo cha kutawadha unaweza ukatawadha kwa muda wa dakika 15 mpaka dakika 20, kutokana na maelezo mengi, maelezo ambayo hayajafundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallama, na huko ni kuleta ugumu katika dini. Kuna baadhi ya watu wengine wanasema kwamba Uislamu ni mgumu, mtu anaamua kuachana. Kwa hiyo kile kiungo nakuwa kuna maneno ya kusema, mtu anashindwa anaachana, na anasema kwa kuwa nimeshindwa basi mimi sitoweza tena kuswali. Kwa hiyo unakuta watu wanaacha kuswali kwa sababu ya uzito fulani ambao umewekwa na baadhi ya watu.
Kwa hiyo nia mahala pake ni moyoni, na nia si mahala pake ni kwenye mdomo au ulimi kutamka. Ndipo utakuta hata wakati wa swala mtu amechelewa, anaanza kusema maneno mengi mpaka anachelewa na rakaa. Wakati mwingine anaanza kusema akiwa yuko kule mlangoni, nawaitu usalli salata subhi rak'ataini lillahi ta'ala. Maneno mengi anayasema mpaka anapitwa na rakaa. Hayo maneno hayajafundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na jambo lolote analolifanya mwanadamu kwa kutaka thawabu kwa Allah, jambo hilo ni lazima liwe lina mambo makuu mawili. Jambo la kwanza, alifanya kwa ajili ya Allah, ikhlas. Jambo la pili, alifanya kama alivyolifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam, mutabaa. Kwa mambo mawili ni ya kuzingatia sana katika ibada. Ibada yoyote unayotaka kuifanya, angalia mambo mawili ili iweze kukubaliwa na Allah subhanahu wa ta'ala. Ewe Muislamu, ibada hiyo inatakiwa iwe ina ikhlasi, ifanye kwa ajili ya Allah, si kwa ajili ya watu, si kwa ajili ya kutafuta sifa, si kwa ajili ya kutafuta maarufu. Fanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Na sharti ya pili, ibada yako hiyo ifanye kama alivyoifanya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini kama hukusudii kupata thawabu, kama haukusudii kupata malipo mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, ndipo utakuwa unafanya mambo ambayo hayajafundishwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam. Watayammumu ibada, na kutayammamu ni ibada ambayo unatakiwa wewe kuweka nia katika moyo wako kwamba ninatayamamu kwa ajili ya kufanya ibada kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo ili tayamamu yako iweze kukubaliwa na Allah, kwanza kabisa unatakiwa uwe una nia. Thania, sharti ya pili, alislamu. Anayetayamamu anatakiwa awe ni Muislamu. Fala yasihu min alkafiri, haitokubaliwa tayammum kwa mtu ambaye si Muislamu, li'annahu ibada, kwa sababu kutayamamu ni ibada. Kwa sharti ya pili, anayetayamamu anatakiwa awe ni Muislamu. Thalitha, sharti ya tatu, al-aqlu, anayetawadha anatakiwa awe na akili. Anayetawadha anatakiwa awe ana akili. Fala yasihu min ghairi al-aqili, haiswihi tayammam kwa mtu ambaye hana akili. Kalmajnun, kama vile mtu ambaye ni mwenda wazimu, walmughma alaihi, na mtu aliyezimia. Kwa hiyo sharti ya tatu, anayetayamamu anatakiwa awe ana akili, na mtu ambaye ni majinun, mwenda wazimu, chizi, kichaa, kwake yeye hata akitayamam, tayamamu yake hiyo haikubaliwi na Allah kwa kule kukosekana kwa akili. Rabi'an, nne, at-tamyiz, upambanuzi, yani mtu awe ni mpambanuzi. Fala yasihu min ghairi almumayyiz, haifai kutayamamu kwa mtu ambaye sio mumayyiz. Wa huwa man kana duna sabi'a, nayo ni mtoto ambaye yuko chini ya miaka 7. Mtoto akiwa na miaka 5 anaambiwa kwamba huyu ghairu mumayyiz, yani hajaanza kupambanua mambo na kutofautisha mambo. Lakini mtoto anapofikia umri wa miaka 7 na kuendelea, huyu anaitwa ni mumayyiz, anaweza kutofautisha mambo na kutambua mambo. Khamisa, sharti ya tano ya kutayammam, ta'adhuru istimali alma, kuto kuweza kuyatumia maji. Maji yapo lakini mtu hana uwezo wa kuyatumia. Hii ni sharti ya mtu kuswihi tayamamu yake. Ima mtu ana uwezo wa kuyatumia maji na hana dharura ya kuto kuyatumia maji, akatayamam, tayamamu yake haitokubaliwa na Allah kwa sababu hana udhuru wa kutayamam. Imma liadamihi, imma kwa kuyakosa maji, liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, Falam tajidu maa, yani na msiyapate maji, fatayammamu, basi mtatayammamu au tayamamuni, sa'idan tayyiba, mchanga uliokuwa mzuri safi. Wa qawlihi ta'ala, na kauli yake Allah aliposema, inna as-sa'ida at-tayyiba, hakika mchanga safi, mchanga mzuri, twahuru almuslimi, ni kitu cha kujitwaharishia Muislamu, anaweza akajitwaharisha. Wa in lam yajid alma, ikiwa hatopata maji, 10 sinina, kwa muda wa miaka 10. Fa idha wajada almaa, na pindi atakapoyapata maji, falyumissahu basharatahu, na ayagusishe ngozi yake, kwa maana aoge. Fa inna dhalika khairun, hakika kufanya hivyo ni khairi. Au li khawfihi dharar, au kwa kuogopea kwake kupata madhara, bistimalihi, kwa kuyatumia maji, imma limaradhin, ima anaogopea kupata madhara kutokana na maradhi aliyokuwa nayo, yukhsha ziyadatuhu, yanaogopewa kwamba maradhi hayo yanaweza yakaongezeka kama atatumia maji, au taakhuru shifaihi, au maradhi hayo yawezekana yakachelewa kupona, bistimali almai, kwa kuyatumia maji. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, wa in kuntum marda, na ikiwa mtakuwa ni wagonjwa. Wal hadithi sahibi ashajja, na hadithi ya yule bwana ambaye alijeruhiwa. Kuna mtu ambaye alijeruhiwa wakiwa katika safari na wenzake, na yeye inaonekana alikuwa bado hajawa ni mwelewa katika dini, lakini hata na wale ambao walikuwa wako pamoja na yeye hawakuwa na uelewa mzuri wa hili. Wakati wanatembea akajeruhiwa na jiwe katika kichwa chake, kwa hiyo akawa na jeraha. Sasa baada ya kuwa na jeraha, ikafika mahala wakapumzika, wakalala. Alipolala akaamka asubuhi akiwa ana janaba, kwa maana ameota. Akawauliza wenzake, jamani, nimeota na sitoruhusiwa kuswali salatu subhi, na huu ndio wakati wa subhi. Je, kwa hali hii nina jeraha, maji hakuna, maji yapo lakini na jeraha, kwa jeraha hili naruhusiwa mimi kutayamamu? Wale mabwana wakamwambia, maadamu maji yapo hautoruhusiwa kutayamamu, unatakiwa uoge tu hivyo hivyo, tegemea Allah. Yule bwana alipooga maji yakaingia kwenye lile jeraha, ikawa ni sababu ya kufa yule bwana akafariki. Alipofariki, wale maswahaba waliporudi kwa Mtume sallallahu alayhi wasallama, wakamuhadithia Mtume sallallahu alayhi wasallama kile kilichotokea, kwamba huyu bwana alipatwa na jeraha, na baada ya kupatwa na jeraha akaamka asubuhi akawa na janaba, anahitaji kuoga. Akauliza, je, naruhusiwa mimi kutayamamu kwa jeraha hili ili nisiguse maji? Maana jeraha ninavyoliona halijakaa vizuri, nikishika maji yawezekana yakaniletea matatizo. Je, kwa jeraha hili naruhusiwa mimi kutayamamu? Wale waliomjibu au wale aliowauliza wakamwambia hauruhusiwi kwa sababu maji yako. Wao wakawa wameelewa kwamba unaruhusiwa kutayamamu endapo maji yatakuwa hamna. Wao wamejua sababu hiyo moja tu ya kutayamamu, kwamba kwa kuyakosa maji unaruhusiwa kutayamamu, kwa kuwepo maji hautoruhusiwa kutayamamu kwa hali yoyote ile. Wakamwambia aoge. Akaoga kutokana na ile janaba iliyompata, akaswali salatu subhi, na baada ya muda yule bwana kutokana na jeraha kuingia maji ikawa ni sababu ya kufa. Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, Qataluhu, wamemsababishia kifo hao ambao waliulizwa na wakamwambia kwamba haruhusiwi kutayamam, na akawa ameoga, na kwa kitendo hicho cha kuoga ikawa ni sababu ya kufa. Hao waliojibu swali hilo wamemsababishia kifo. Qatalahumullahu, na Allah walaani hao watu. Na maana Mtume hakufurahishwa na hilo, Mtume akawaombea dua mbaya. Qatalahumullahu, Allah awaangamize, Allah awalaani. Halla saalu, kwa nini wasingekuwa ni wenye kuuliza? Idh lam ya'lamu, pale walipokuwa wao hawajui, kwa nini wasiulize? Na hali ya kuwa Qur'ani inatuelekeza hivyo. Allah anasema fasalu ahla dhikr in kuntum la ta'lamun, waulizeni wenye kujua ikiwa nyinyi hamjui. Ikiwa wao walikuwa hawajui jambo hilo, kwa nini wasiwaulize wanaofahamu? Innama shifaul ayyi as-su'al, hakika dawa ya ujinga ni kuuliza. Kwa hiyo kwa hadithi hii Mtume akausifu ujinga au akauita ujinga kwamba ni maradhi. Ujinga ni maradhi na tiba yake ni kuuliza. Yani mtu hajui kitu akaona siwezi kulifanya jambo hili mpaka niulize, tayari anapouliza anakuwa tayari ametibu ule ugonjwa ambao ni ujinga kwa kuuliza watu ambao wanafahamu. Kwa hiyo kwa hadithi hii inatuelekeza ya kwamba mtu anapokuwa ameshindwa kuyatumia maji anatakiwa awe ni mwenye kutayamam. Au lishiddati bardin yukhsha ma'ahu dhararu, au mtu anaweza akaruhusiwa kutayamam kwa ajili ya baridi kali ambayo inaogopewa yawezekana yakapatikana madhara. Kuna baadhi ya vipindi baridi inakuwa ni kali, ukitumia maji ya baridi unaweza ukapata madhara, na Uislamu hautaki mtu awe ni mwenye kujidhuru au awe ni mwenye kudhurika. Kwa hiyo kama maji ukiyatumia kwenye kipindi kama hicho yaweza yakakuletea madhara, unatakiwa kuwa ni mwenye kutayamamu. Awil halaku, au ukiyatumia maji kwenye kipindi kama hicho unaweza ukaangamia. Biistimali almai, kwa kuyatumia maji. Lihadithi Amr ibn al-As, kwa ushahidi wa hadithi ya Amr ibn al-As annahu lamma bu'itha fi ghazwati dhati salasili, pale alipotumwa katika vita vya dhati salasili, qala Amr ibn al-As anasema, nilipokuwa kule vitani, ihtamaltu fi lailatin baridatin shadidatil bardi, niliota katika usiku ambao ulikuwa na baridi kali sana. Fa ashfaqtu, nikaogopea, in ightasaltu, ikiwa nitaoga, an ahlaka, nitaangamia. Baridi ni kali, kama nitatumia maji ya baridi itakuwa ni sababu ya kufa. Fatayammamtu, asema nikatayammam. Fatayammamtu, nikatayammam, wasallaitu, na nikaswali, bi ashabi, yani nikawaswalisha watu wangu, na maana yeye akawa ndio imamu, salata subhi, swala ya asubuhi. Amr ibn al-As anatufundisha kwamba hayo ni mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Amesoma kwa Mtume, amechukua elimu hiyo kwa Mtume, kwamba kuna wakati mtu yawezekana akashindwa kuyatumia maji, Na akiyatumia maji yawezekana akapata madhara makubwa. Anachotakiwa kukifanya ni kutayamam. Kwa hiyo ni sharti ya tano ya kutayamamu ambayo tumesema ni mtu kuwa na udhuru wa kuyatumia maji. Ima udhuru huo ikawa ni kuyakosa maji, au udhuru huo ni kwa ajili ya maradhi aliyokuwa nayo, kwamba akitumia maji maradhi yatazidi, wa hakadha. Sadisa, sharti ya sita ya kutayamam, an yakuna tayammumu biturabin tahurun, iwe kutayamamu ni kwa udongo uliokuwa tahara, ghairi najisi, ambao hauna najisi. Katurabu alladhi asabahu baul, kama vile udongo ambao umepatwa na haja ndogo, huwa haufai kutayamam. Katurabi alladhi, kama udongo ambao asabahu baul, umepatwa na haja ndogo, walam yadhhar minhu, lakini ukawa ile haja ndogo haidhihiri, haionekani. Lahu ghubaru, udongo huo na vumbi vumbi. Ya'laqu bilyadi, ambao unashika mikono, yani ukiweka mikono chini inashika vumbi. In wajadahu, ikiwa ataukuta udongo huo. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, fatayammamu sa'idan tayyiba, basi tayamamuni kwa udongo uliokuwa mzuri. Famsahu biwujuhikum, pakaeni nyuso zenu, wa aidikum minhu, na mikono yenu kwa udongo huo. Qala Ibn Abbas, Ibn Abbas anasema as-sa'idu turabul harthi, sa'id ni udongo ambao unalimwa, ni udongo ambao unafaa kulima. Wat-tayyibu at-tahiru, na aliposema Mtume as-sa'idu at-tayyibu, makusudio yake at-tayyibu huna at-tahiru, unakusudiwa udongo ambao ni tahara. Fa in lam yajid turaban, na ikiwa hatopata udongo, tayammama bima yaqdiru alayhi, atatayamamu kwa kile ambacho anaweza kukipata, min ramlin, miongoni mwa majivu, au hajari, au jiwe. Liqaulihi ta'ala, kwa kauli yake Allah aliposema, fattaqullaha mastata'tum, muogopeni Allah kwa kiasi mtakachokiweza, mcheni Allah kwa kiasi mtakachokiweza. Qala al-Auza'i, Auza'i anasema ar-ramlu min as-sa'idi, majivu ni katika mchanga. Almas'alatu thalitha, mas'ala ya tatu, mubtilatu tayammumi, mambo ambayo yanabatilisha udhu wa tayammum. Wa hiya al-ashya'u allati tufsiduhu, navyo ni vitu ambavyo vinauharibu na kuutengua udhu wa tayammum. Wa mubtilatuhu thalatha, na vyenye kubatilisha udhu wa tayammum ni vitatu. Cha kwanza, yabtulu tayammumu, hubatilika tayammum an hadathin asghari, kwa kule mtu kupata hadathi ndogo. Bimubtilati alwudhu'i, kwa kule kutengukwa na udhu. Tulisema hadathi ni mbili, kuna hadathi kubwa na hadathi ndogo. Hadathi ndogo ni mtu kutengukwa na udhu, anatakiwa kutawadha. Wa an hadathi akbar, na mtu kupatwa na hadathi kubwa, bimujibati alghusli, kwa kupatwa na jambo ambalo linamwajibisha kuoga, min janabatin, miongoni mwa janaba, wa haidhi na haidhi, wa nifasi na nifasi. Fa idha tayammama an hadathin asghar, atakapotayammamu kutokana na hadathi ndogo, thumma bala au taghawwata, kisha akaenda haja ndogo au haja kubwa, batula tayammumuhu, tayamamu yake ile itaharibika. Lianna tayammuma badalun anil wudhu'i, kwa sababu kutayamamu ni badala ya udhu. Walbadalu lahu hukmu almubadali, na kile kitu ambacho ni badala kina hukumu ya kile ambacho kimekaa badala yake. Wakadhalika tayammum, na hivyo ndivyo ilivyo katika kutayamam, anil hadathi alakbari, Na mtu anapopatwa na hadathi kubwa. Kwa jambo la kwanza ambalo linabatilisha tayammum ni mtu kutengukwa na udhu, anatakiwa tayammum tena. Au mtu amepatwa na jambo linalomwajibisha kuoga, anatakiwa awe ni mwenye kutayammamu. Jambo la pili, wujudul mai, kupatikana maji. In kana tayammumu liadamihi, ikiwa tayammum ilikuwa ni kwa ajili ya kuyakosa maji. Liqaulihi sallallahu alayhi wasallam, kwa kauli yake Mtume aliposema, fa idha wajadta almaa, unapoyapata maji, fa amissahu basharataka, yagusishe ngozi yako, kwa maana oga. Waqad taqaddama, na hadithi hii imetangulia. Thalitha, zawalu aludhuri, kuondoka udhuru, alladhi min ajlihi shuri'a tayammum, ambayo kwa ajili ya udhuru huo ilikuwa imewekewa sheria ya kutayamamu. Udhuru ukishaondoka, basi tayamamu yako hiyo itakuwa tayari nayo imebatilika. Min maradhin, miongoni mwa maradhi, wa nahwihi, na mfano wake. Kwa hiyo ile sababu ikishaondoka ambayo ulikuwa unatayamamu kwa ajili ya sababu hiyo, sababu hiyo ikishaondoka, basi na ile tayamamu yako itakuwa imeharibika. Thalitha, almas'alatu rabi'a, mas'ala ya nne na ya mwisho katika mlango huu, sifatu tayammumi, namna ya kutayamamu. Wa kaifiyatuhu, na namna yake, namna ya kutayamam, ayanwia, anuie katika moyo wake kwamba hivi sasa nahitaji kutayamam. Thumma yusammi, kisha atasema bismillah. Wayadribu al-ardha, na ataipiga ardhi, biyadaihi, kwa mikono yake, darbatan wahidatan, pigo moja. Thumma yanfakhuhuma, kisha atakung'uta, au yamfudhuhuma, thumma yanfukhuhuma, kisha tuseme sijui kupangusa, kwa ajili ya kulipunguza lile vumbi. Kisha atafuta, yani kwa kidogo, atafuta kidogo mikono yake, au yamfudhuhuma, au ataikung'uta. Thumma yamsahu bihima wajhahu, kisha atapakaa uso wake kwa mikono yake. Wayadaihi, na atapakaa mikono yake, ila rusukhaini, mpaka kwenye viwiko viwili. Lihadithi Ammari, kwa ushahidi wa hadithi ya Ammari, wa fihi, na ndani yake, atayammumu, kutayammamu, darbatun lilwajhi, ni pigo kwa ajili ya, darbatun lilwajhi, ni pigo kwa ajili ya uso. Walkafaini, na kwa ajili ya vitanga viwili vya mikono. Wa hadithu Ammar, na hadithi ya Ammar, anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala lahu, mtume alimwambia Ammar, innama kana yakfika, hakika ilikuwa na kutosha wewe, antasnaa hakadha, ufanye hivi. Akamfundisha namna ya kupiga kwa mikono. Fadaraba bikaffihi, akapiga kwa kitanga chake au kwa mikono yake, darbatan ala al-ardi, pigo moja katika ardhi. Thumma nafadhaha, kisha akakung'uta. Thumma masaha bihima dhahara kaffihi, kisha akapakaa kwa hiyo mikono yake miwili, dhahara kaffihi, nje ya kitanga chake cha mkono wa kulia, bishimalihi, kwa mkono wake wa kushoto. Au dhahara shimalihi, au alipakaa nje ya kitanga chake cha mkono wa kushoto, bikafihi, kwa kitanga chake cha mkono wa kulia. Thumma masaha bihima wajhahu, kisha akapakaa kwa mikono yake miwili uso wake. Na hiyo ndio namna ya kutayamam. Namna ya kutayamam kiufupi ni kwamba unapiga chini, mkono wako unapata mchanga au vumbi lile. Kama utaona vumbi ni jingi sana, unaweza ukakung'uta kidogo au ukapuliza ili lipungue. Lengo sio wewe kujichafua, hii tu ni ibada. Utapunguza ile vumbi, Kisha utapaka uso, na huo huo utapaka mkono wa kushoto, utapaka mkono wa kulia, na mkono wa kulia utapaka mkono wa kushoto, na hapo tayari utakuwa umesha tayammam. Kama ulikuwa una janaba, janaba limeondoka. Kama ulikuwa na hedhi, ile josho lako la hedhi litakuwa limeondoka. Kama ulikuwa hauna udhu, udhu umetenguka, tayari udhu umesharudi, una udhu wako na unaruhusiwa kuendelea kufanya ibada. Kwa hiyo mpaka hapo tutakuwa tumefikia mwisho wa darsa yetu. Subhanakallahumma wa bihamdika ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaika. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin.